Kwetu.
Tumaini langu ni kwamba umzima wa afya, hata mimi ni mzima na nashukuru kuweza kukutana nawe kwa siku nyingine tena, ikiwa ni siku ambayo tunaweza kupata elimu, burudani kama ilivyo ada na kawaida. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV iliyosheheni vitu vingi vizuri na vitamu kawaida kama kawaida. Hii ni Kwetu iliyosheheni vitu vingi vizuri na vitamu kwa ajili yako. Fatma binti Abdullah ndo mimi niko tayari, lakini kwa siku ya leo nimefunga safari mpaka katika soko la Ilala katika kuzungumza na wauzaji mitumba ama vijana ambao mbalimbali wameamua kujiajiri kwa biashara licha ya jua kali hili ambalo tunalishuhudia, lakini wao haijawa sababu ya kuwazuia kuweza kufanya harakati zao za maisha. Mambo
Fresh nakwaje?
poa, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Ezekieli.
Hebu nisogelee kidogo ili tuweze kupiga story mbili tena, au sogea kwa hapa.
Nikusogelee kidogo. Ehe.
Ehe, kikawaida mi najua jinsi kama hizi unavyozianika juani zinakuwa zinapauka, lakini wewe umeamua kuziweka hapa na kuzinadi.
Nipe habari jamani.
Huu ubora haupotei kweli?
Hauwezi kupotea kwa sababu muda mfupi tunauza.
Kwa sababu gani? Kuanzia muda gani mpaka muda gani? Najua kama hili kali.
Saa 12 mpaka saa 7 ndo kama hivi tunafunga.
Upande wa masoko ukoje? Wateja wake wakoje? Maana tunaona sasa hivi kila mtu anataka kwenda kutungua dukani.
Amna huku, yani kila mtu na mipango yake. Yani kuna mtu anayetaka za dukani, kuna mtu anayetaka hizi. Si unajua watu wanatofautiana hata kwenye kipato.
Lakini wewe ambaye unauza unaona wateja wapo wa kutosha?
Wateja wapo wa kutosha.
Hebu mwambie yule mtazamaji anayekutazama zile changamoto ambazo unakutana nazo.
Bana, changamoto kwa upande wangu mimi hamna. Hamna kabisa.
Na jinsi zako unakuwa unazitolea wapi?
Jinsi nachukulia nani dukani.
Okay. Ni biashara ya mitumba ambayo wanafanya hapa katika maeneo ya Ilala. Licha ya changamoto ya jua, lakini wao bado wanaendelea kupiga kazi zao kama ilivyo ada na kawaida. Asante sana Discount Center kwa kuweza kuniwezesha mimi kuwa na furaha ama kuwa na bashasha ya kipekee. Discount Center ni nani? Ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za nyumbani. Unaweza ukafika katika sehemu tofauti tofauti ambazo zinapatikana bidhaa zao, Msimbazi pale mtaa wa Uhuru, lakini pia Mlimani City, Pugu Mall wanapatikana kule Mwanza, Mbeya, Arusha pia wapo. Fika uweze kujipatia bidhaa mbalimbali ikiwemo masofa, vitanda, madometi, vitu vingi ambavyo vitaifanya nyumba yako kuwa na muonekano mzuri wa kupendeza ama wa kipekee kabisa. Asante pia Madam Swahiba kutoka Mikocheni mkabala na Maifia Plaza kuhakikisha Fatma nimevaa na nimependeza. Wasaa wa Mbeleko ni huu hapa. Kunani leo kwenye Mbeleko? Nakwambia karibu.
Mbeleko ndani ya Kwetu.
Mimi naitwa Habibu Alphonse Kayoya, ni mzaliwa nitasema mpakani ya Mwananyamala na nitasema ni Mwananyamala Kisiwani. Nimezaliwa Mwananyamala Kisiwani, ndo ulezi wangu ulipoanzia pale Mwananyamala Kisiwani. Tukahama na baba na mama tukaenda Mbezi Beach. Tulikuwa tunalinda tu magofu kule, majumba tulikuwa tunalinda. Kuna mtu alikuwa anamlindia nyumba. Tulivyokuwa tunalinda nyumba, mimi nikasema kwamba kwa sasa hivi nikapata sehemu ya kazi, nikawa naendesha pikipiki, bajaji pamoja na gari.
Kipindi hiko ni mzima kabisa, matatizo hayajaanza.
Hajaanza hata kidogo. Kwa maana hiyo nikaanza kupanga na nikaanza kazi ya bodaboda na bajaji kwa Zena. Lakini nikizungumzia kwa Zena ni Mbezi Beach kwa Zena. Kwa maana eneo la Mbezi Beach lote nalielewa, White Sand, Jilafu kote kwenda mpaka Kunduchi, kwenda Kilongawima, na maana eneo lote lile nalielewa kichwani kwangu. Nikaendelea nayo pikipiki kwa Zena, nikawa mwenyekiti wa pikipiki na bajaji kwa Zena. Basi siku ile ilikopo mwaka 2012, 2016. Wakati naelekea Mwenge nikapata ajali Coca-Cola. Nishampeleka abiria, nimemwacha narudi. Kwa maana gari katika kukunja Coca-Cola, nikakuta gari limebasti tairi la mbele la mkono wa kulia. Ikabidi ikaanza kunifuata mimi, nikadondoka kwenye mtaro, nikawa nimepoteza fahamu. Watu wakaja kunibeba kwa sababu najulikana kwa Zena na Mwenge najulikana, na vile vile najulikana mpaka Kawe. Wakaja wakanibeba wakanipeleka hospitali ya Mwananyamala. Baada ya kunipeleka hospitali ya Mwananyamala nikalazwa. Kulazwa asubuhi nikajikuta kwamba nimekurupuka, familia yangu inakuja kunifuata, mimi najikuta niko nyumbani nimelala. Wananiuliza kwa nini umekuja huku, hujaaga kule vizuri. Mimi nilikuwa sijajielewa, akili zangu ni bado zipo mgonjwa. Lakini kwa nimeumia tu kidogo kichwani hapa, nimechubuka kichwani hapa na hapa. Lakini niko ni mzima, lakini kwamba mtu akija hivi sikuoni kabisa. Yaani network bado hazijarudi. Basi nimekaa wiki mbili na kwenda wiki ya tatu network zikaanza kurudi taratibu, nikapata ufahamu, nikaa niko mzima. Nikasema sasa kwa ajili nafanya kazi ya bodaboda na damu ishaniingia nifanye kazi ya bodaboda, ikabidi nikamfuata tajiri wangu. Lakini tajiri wangu akaniambia sasa hivi bwana fedha hajatoa.
Ulifanikiwa kutoka hospitali baada ya kumaliza matibabu ukamfuata tena bosi wako.
Yeye nikamfuata bosi wangu.
Lakini umetuambia kwamba wakati unaumwa ulikuwa hauna uwezo wa kuona vizuri. Ndipo lilipoanzia tatizo la macho ama ilikuwaje?
No, haikuanzia tatizo la macho. Macho nilikuwa ni mzima kabisa. Nilikuwa ni mzima kabisa, nikarudi kwenye hali yangu ile mzima kabisa. Katika hali yangu nikarudi mzima. Kwa maana nikasema hata haiwezekani kwa sababu kipato mimi na mke na watoto pia, kipato lazima niendeleze kazi ya bodaboda kusudi watoto wangu wale pamoja na familia pamoja na mimi mwenyewe. Basi nikaendeleza maisha yangu, lakini nilikuwa sielewi kinachoendelea. Na vile vile sijafanya kichwa kile wanasema sound, sijui. Nilikuwa sijafanya sound ya kichwa aina yoyote.
Haukufanikiwa kufanya CT scan ya kichwa.
Sikufanikiwa kufanya kwa sababu uwezo na vile vile hali yangu haikuwa, nilikuwa niko vizuri na nilikuwa nishajiamini kwamba nimepona kabisa. Sasa kitu ambacho kilichokuwa kimeniletea kuhusu macho, kila nikikaa nyumbani nikaa najikuta kwamba macho yangu yanajikuta yanakuwa nikilala nikiamka yanakuwa ni mazito, yani yanabadilika kwenye system ya kusema kwamba system hii mpaka nikae kama dakika 20 au nusu saa hali yangu inakuwa narudi ndo kidogo napata ufahamu, lakini kukurupuka mtu akinikupusha siwezi kuamka, macho yangu yanakuwa kama yana mawenge mawenge. Basi nikaa nimeenda nayo hivyo hivyo, nimeenda nayo. Mke wangu akajaribu kuniambia kwamba uende hospitali pamoja na familia. Nikajitahidi nikaenda hospitali Lumumba, kuna hospitali ya serikali, kwa sababu kifedha na kiuchumi haikuwa. Kwa maana nikaenda pale Lumumba, kweli nikabahatika kupewa dawa, lakini zile dawa nilizokuwa nimepewa nikaambiwa kwamba wewe inawezekana kwa labda inawezekana kwa ndani inawezekana kuna vitu labda vimepungua. Nikaa nimepewa tu dawa, nikaa natumia. Nimepewa dawa za mwezi wa kwanza na mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Hali ikawa inazidi. Hadi nikikaa hali inazidi, hadi nikikaa hali inazidi. Basi ikabidi familia baada ya kuona hali inazidi, wakanitoa wakanipeleka hospitali ya Uturuki. Familia. Baada ya kutoka Uturuki nikaenda CRBC ya Msasani. Nikapima, wakasema bwana huyu mtu uwezo huu kuwezekana katika kwa hapa labda ni Moshi tu, kwa sababu tatizo langu ni retina kwa Kiingereza, kwa Kiswahili inaitwa panzia la nyuma la jicho.
Macho yote mawili.
Macho yote mawili, ilianza moja, lakini la pili ilikuwa tayari ishambulia, na mimi nilichelewa kiuchumi, nilichelewa kifedha, sikuwepo nayo kwa maana nilichelewa. Basi nikajikuta katika kupambana pambana, nikafikia hatua wakasema bwana huyu bwana itabidi aende. Baada pale kuniambia kwamba retina, kwa maana ikabidi nikatoka na familia zangu kanipeleka Moshi. Lakini walivyokuwa wamenipeleka Moshi, wakaniambia bwana huyu bwana anaweza akafanyia operation, lakini katika kufanyiwa operation inawezekana tukafanya operation huyu hawezi kupona, atabidi atalala kifudifudi kwa muda wa wiki akifanya operation, lakini hawezi kupona. Hawezi kupona huyu bwana. Kwa maana hiyo kilichobakia tunaweza kufanya operation, tunakubali kufanya operation, lakini mtapoteza gharama tu bure. Basi ndugu zangu na pale kwa kupigana pigana simu, wakajadiliana, wakasema bora nirudi, lakini mimi nilikuwa nataka bora nifanye operation. Niangalia nikasema operation haiwezekani. Nikifanya operation damu itadondokea kwenye ubongo, kwa sababu wakifanya operation ina maana lazima kivyovyote damu itadondokea. Basi kabidi hakuna jinsi, mimi ikabidi nikarudi kwanza pale pale. Mimi nikaa nachukua hatua kali sana, kwa sababu roho iliniuma sana. Nikasema pambanaji, nafikia hatua na nitaka nilikuwa ndoto zangu nifanye vitu vingi, inakuwaje nafikia hapa? Basi mke wangu pale pale hospitali, mke wangu akaanza kulia kusema kwamba mume wangu haoni tena. Ikabidi pale tukaanza kilio, ikabidi kwamba nikaa naumia sana na moyoni mwangu nikaa naumia sana. Nikasema katika maisha yangu hapa itakuwa ndo mwisho wa maisha. Lakini mke wangu akawa hajiamini, akanipa moyo, nitaendelea, nitafanikiwa, ukana pata baraka hivyo hivyo. Mke wangu ananipa moyo, nashukuru Mungu. Lakini
Pole sana, pole sana. Tunataka tujue vile ambavyo ulikuwa unajisikia kipindi unazungumza na mkeo, ni maneno gani ambayo alikuwa anakupa?
Mke wangu alikuwa ananiambia kaza moyo. Kaza moyo mume wangu, utafanikiwa, Mungu atakubariki. Nilikuwa naumia sana kwa sababu sioni tena mwelekeo wa macho, chapoteza, nitaishi vipi? Nitafanya vipi kazi? Na shekia ndoto kwamba nikijua magari makubwa maisha yangu yataendelea. Lakini akawa hapo ndo mwisho.
Ukizingatia macho ndio kiungo kikubwa.
Kila kitu nikampigia simu bosi wangu. Nikamwambia bosi wangu, mwingine akaniambia kwamba bwana fedha mimi nishampa bosi wako zote, wewe huwezi kupata fedha. Ikabidi basi nikakubali matokeo na mtu maarufu hapa mjini. Kwa basi nikakubali matokeo, nikaendelea kupambana. Mke wangu akaniambia vumilia. Nikaa navumilia kwenye maisha, changamoto. Kama ndo hivyo, ikabidi nikafikia hatua mimi nachukua kisu, nachukua panga, si. Mke wangu akaninyang'anya vile vitu, akaniambia mume wangu tujitahidi kuvumilia. Ipo siku tutafanikiwa.
Ulikuwa unafikia hatua ya kuchukua panga, kisu, sababu ni nini hasa?
Ni kubwa nijiue kwa sababu siwezi tena kuendelea maisha. Sitaona vitu vingi na ujana tayari ushanikatisha. Kwa naumia sana.
Kwa nini ulifikiria kujiua inaweza ikawa ni suluhisho? Kwa kufikiria endapo utamwacha mke, mtoto ataishije huku duniani bila uwepo wako?
Ndoto zangu zilikuwa kama mtoto wangu hataweza kusoma, na pia mimi mambo yangu nikitaka kufanya hayatawezekana. Kwa mambo yangu ni magumu, maisha yangu ni magumu sana, na nikiangalia niko kwa nimetokea ni magumu. Wazazi wangu nao sina, wote wawili wamefariki, na mke wangu naye ana wazazi pia. Maisha yetu yatakuwa magumu sana, na hatuna hata sehemu ya kujihifadhi, hata kibanda, hata nyumba. Ndio kitu kilikuwa kinaniumiza kichwa. Nikasema tutaishi wapi, nyumba za kupanga mpaka lini, na misioni nitapata manyanyaso na vitu vingi vitanitokeza kwenye nyumba ya kupanga, tutaishi mpaka lini? Lakini watu wengine wakawa wananipa moyo, hakuna bibi yangu akawa ananipa moyo, na familia akaniambia jitahidi, pambana, kuna wengi hawaoni. Na mke wangu nashukuru kwamba hakuniacha mpaka hatua hii, lakini nilikuwa napambana naye na yeye alikuwa ananipa mawazo, tunabadilishana na vitu vingine vingine.
Sawa sawa. Habibu, mara ya kwanza unaipokea hali ya kuambiwa kwamba hautaweza kuona, ulianza maisha mengine mapya. Mapokeo ndo hayo ambayo umetuambia kwamba ulifikia hatua ukataka kujiua kwa kutumia kisu, mapanga na kadhalika. Uliyapokeaje na ulianzaje maisha mengine mapya?
Maisha mapya nilianza baada ya bibi alikuja hapa kunipa faraja, kunipa moyo.
Ni bibi gani ambaye alikuja?
Kuna bibi yangu mzaa, yani nitasema mzaa mama, yani nitasema mzaa baba, yani mama yake mdogo ndo alobakia na ndo yupo. Kwa hiyo ndo akawa ananipa moyo pamoja na mke wangu akawa ananipa moyo. Lakini mimi moyo wangu bado ulikuwa ushakataa kabisa, kwa sababu nilikuwa na ndoto nyingi, lakini siwezi kufanya hizo ndoto na sina hata moja. Kukua kwangu kupata 500 1000 ilikuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo nikajikuta kwamba maisha yangu ni magumu, na ukiangalia jinsi nilivyokuwa nimetoka Mbezi Beach, unafikiria mtu Chanika, unapata kichwa ambacho kitu kinakuwa kinakuumiza moyoni mwangu, na ukiangalia kila sehemu unakuwa unadhulumika. Basi ikabidi nikaanza kukubali matokeo. Mke wangu na bibi tukaenda sehemu panaitwa Vikindu. Tukakutana na mtu mlemavu wa macho, naye haoni kabisa. Nilipofika kana mimi nina miaka mpaka sasa hivi miaka 16 naishi sioni, lakini ninapambana na vitu vingine vingine, nauza sabuni. Kwa sasa yule mimi alinipa faraja kidogo, nikaona moyo wangu kidogo ukawa unarudi. Kwa hiyo akaniambia jinsi ya kutembeza fimbo, akanielekeza. Basi tukarudi na mke wangu nyumbani, akanipa faraja hivyo hivyo, tukawa tunaishi. Nashukuru Mungu na watoto wangu, watoto wangu wananiliwaza, nisegezee ndoo, wananisegezea wakati wengine kama chooni, mke wangu labda akitoka. Sababu mke wangu ni anakuwa anajibangaiza, kwa sababu siwezi tukakaa, na anajibangaiza, anauza uji, anatembeza uji 300 300 500. Kwa maana ikirudi na viji mchicha kidogo, tukipika kiji ugali, maisha yanakwenda. Lakini sikuwa sina kazi, na mpaka sasa sina kazi, kwa maana maisha yangu ni magumu sana.
Ulituambia kwamba bibi aliweza kukuchukua pamoja na mkeo kutoka Chanika mpaka Vikindu, ni mbali sana, na akaenda kukutanisha na mtu ambaye ana hali kama yako, lakini mtu huyo aliweza kukupa moyo ya wewe kujikubali na ukaanza tena maisha upya. Hebu tuambie kitu gani ambacho uliweza kujifunza ama ni vitu vipi ambavyo ukaamua kuvifanya baada ya hapo?
Yule mtu alinipa faraja kubwa, Na vile vile akaniambia fursa ziko nyingi na unaweza ukatembea peke yako kuliko hata watu, unaweza ukafanya biashara zako ambazo we mwenyewe ukafanya. Na vile vile akaniambia ukitaka sasa hivi ujue changamoto, kwanza uende kwenye ufundi wa cherehani Sabasaba. Kuna mwalimu ambao haoni toka 94, kwa maana anaitwa Nyangalilo, Abdalla Nyangalilo. Yule ndo atakufundisha mambo mengi na vile ufundi atakufundisha, na ndo utapata vitu vingi kuvielewa na maisha utaendelea, usikate tamaa. Mimi mwenzako nafundishwa na miaka 16, kwa maana jitahidi.
Na ni kweli uliweza kwenda?
Yani kweli niliweza kwenda, sikuturudi nyumbani. Siku ya pili nikamwambia wazazi mnipeleke. Kweli tukaenda mimi na mke wangu tu, tukabahatika kwenda mpaka pale, tukashuka, tukaenda tukaulizia, tukafika mpaka pale. Kweli mke wangu siku ya kwanza alinipeleka na akaniacha. Siku ya kwanza tulikwenda, tukarudi tulivyokubaliwa. Siku ya pili tulivyokwenda ni moja kwa moja nikaanza kuanza peke yangu, kuanza maisha mapya ya kuwa natoka Chanika naenda Sabasaba. Kwa maana nikitoka hapa napanda gari mpaka Gongo la Mboto, Gongo la Mboto napanda gari, pana gombania magari, yanakuwa na foleni kweli kwenda kule maka kugombania. Nagombania mingi sasa karibu na mlango tu, basi nimepanda na naambia watu pale nisogeze karibu na mlango tu, lakini wakati wengine unaweza kudondoka, unaweza kupata dharuba dharuba, tulikuwa tunazoea na matokeo ni watu wanakupa msaada, mshukuru Mungu wananipa msaada. Kweli naweza nikapanda gari, nikashuka pale Sabasaba maonesho, watu pale wako wengi, wananielekeza pale, nanyosha moja kwa moja na ukifika pale maana kuna kitu ambacho kwa sisi tusiona, kuna kitu ambacho kama hisia unakuwa unapata. Ukifika pale tunakuwa unatembea, ukifika kwa mbele unajua kwa sababu unasikia kelele za watu kuongea. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi nipo Sabasaba maonesho, najifunza kushona na naelekea, namshukuru Mungu naelekea vizuri. Ile tamaa ya kuchukua visu, kuchukua nini, nishaviacha, napambana maisha mapya, maisha ya kiza, lakini namshukuru Mungu na faraja za watu napata, bado hajaanza kunyanyapaa. Nashukuru Mungu napambana, na mpaka hivi sasa nipo kule nasoma Sabasaba, najitahidi ni yangu nifanye vitu vingi, lakini uwezo wangu ni duni, na kati siku nyingine niende, siku nyingine nisiende kwa sababu ya adha ya nauli, wakati mwingine ya pikipiki, kwa sababu kama gari sisi tulikuwa na fimbo hatulipi, lakini adha kutoka stendi na mvua mvua, na wakati wengine magari mengine pikipiki wanakuwa na adabu wakati wengine. Kwa maana watu tunakubali tu matokeo, lakini tutahakikisha lazima nifike Sabasaba kwa ajili ya kwenda, kwa ajili nipate ufundi, kwa ajili niendeleze maisha yangu mimi na familia.
Sawa sawa. Habibu, inawezekana kati ya wale ambao wanatutazama muda huu hapa, ikawa wapo ambao wameguswa na mkasa wako na wakaamua aidha kujitolea kwa chochote kitu kwa njia yoyote, wanakupataje? Au ni kipi hasa ambacho unatamani sisi tuweze kukijua pia?
Swali zuri, na laiti kama ningepata cherehani ningeendeleza maisha, lakini vile vile shida kubwa inachonisumbua ni makazi. Makazi sina kabisa, na maisha yangu ndo kama hivi ni magumu. Lakini at least kwamba hata kama ninge mtu akanipa mtaji wa kufanya biashara, kwa sababu akili zangu na mke wangu yupo, naamini yeye ndo ataendesha biashara, mimi nitakuwa naangalia kinachoingia na kinachotoka, lakini yeye ndo jicho langu la tatu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Tuweze kujua mawili matatu kutoka kwa mkewe huyu kipenzi, magumu ambayo yeye binafsi aliweza kuyapitia kuikubali hali ya mumewe, ukizingatia kwamba walianza mahusiano ikafuatia ndoa, wote wakiwa ni wazima kabisa, lakini matatizo yakiingia pakati, mumewe akajikuta anapata ulemavu wa macho. Ile siku ya kwanza mumewe unaambiwa hawezi tena kuona, ilikuwaje? Ulijisikiaje?
Nilijisikia maumivu kwa sababu ni mtu ambaye ulomzoea, anajitafutia mwenyewe kila kitu. Sasa leo haoni, inakuwa kama mtihani, na ile hali kuizoea ni mtihani.
Okay. Habibu anasema alikuwa analia sana, akawa anachukua vitu kutaka kujidhuru. Ni neno gani ambalo ulimwambia kiasi ya kwamba aliweza kuacha vile vitu chini akasema okay, mke wangu nimekusikia, acha tuendelee na maisha?
Nilikuwa nampa moyo tu kwa sababu kwenye dunia kila mtu ana changamoto yake. Naambia wapo watu wengi tu wana matatizo zaidi ya kwako wewe, lakini wapo wanapambana na anaweza tu. Na hata wewe kupambana unaweza. Kila mtu yupo na matatizo, sio wewe peke yako. Hilo jambo halijaanza kukuta, wapo wengi tu. Kwa nilivyokuwa namwambia vile, ndo na yeye kidogo akapata nafuu, na hivyo tulivyompeleka huko kwa huyo mkaka tukamuonesha huyo mwenzie ambaye ni mlemavu. Naye ameanza ulemavu ana miaka 20 hadi sasa hivi ana miaka kama 16 toka apate ulemavu. Na ana maisha yake. Ameanza hivyo kwenye nyumba ya kupanga hadi sasa hivi kajenga na maisha yake. Nikamwambia unamuona mwenzio naye ni mlemavu kama wewe, lakini hali yake kashazoea. Naye hata hivyo ukipambana utaizoea. Ndio akatuelekeza mpelekeni Sabasaba, maana mule kuna walemavu wengi Akiwakuta wenzie wale atakuwa anabadilishana mawazo, hayo mawazo ya kujiua tena atakuwa ameweka mbali. Kwa hivyo tukaenda hadi hapo Sabasaba, nikampeleka. Nilipompeleka nikakutana nao mwalimu wake, nikamkabidhi, jamani, nimemleta mume wangu huyu ana matatizo hivi na hivi. Akamwambia basi sawa, atajifunza na wenzie. Ndo hapo hadi sasa hivi yupo huko huko Sabasaba.
Haukuwahi kuwaza kusema kwamba da, mume wangu sasa hivi ameshakuwa mlemavu, tutaishije mimi mazingira haya sikuyazoea?
Na sijai kuwaza kwa sababu unaweza ukamkimbia yeye mlemavu wa macho, afu ukamfuata mwingine mzima, bahati mbaya naye akapata janga kubwa zaidi ya huyo. Inakuwaje? Nikaamua tu bora nipambane tu na yeye.
Mna watoto wangapi mpaka sasa?
Wawili.
Na unasimama vipi sasa kama mke kuhakikisha kwamba unaendelea kumpa moyo mumeo wa kupambana licha ya changamoto ambazo ametutajia za usafiri, kuweza kutoka Chanika mpaka kufika Sabasaba sio padogo?
Changamoto zipo. Maana mwenyewe biashara zangu ndogo ndogo tu za kuuza uji. Nilivyoona mume wangu matatizo ya macho yanamuelemea, nikaamua nijishughulishe kama mwanamke ili maisha yaendelee, maana kuombaomba kila siku inakuwa sio vizuri. Nikajishughulisha na biashara zangu za uji ili maisha yaendelee. Kama hivyo siku nyingine nikiwa nao nauli nampa, anaenda. Siku nyingine hamna, naambia leo hamna nauli, anakaa mwenyewe anajikongoja hadi Chanika. Ila kwa kutokana na magari mengi na barabara yenyewe moja, naambia siku nauli kama hamna, haina haja ya kwenda kwa sababu barabara yenyewe ni moja na yeye hauoni kule inapohatua. Unaweza ukapata tatizo lingine, ukavunjika mguu, ukawa na matatizo mawili. Basi siku nyingine ndo anabaki tu hapa nyumbani.
Hapa mulipo mumepanga, si ndio? Na biashara yako unasema kwamba unauza uji, inakidhi vipi kipato cha familia uweze kupata mahitaji yenu ya kila siku tena ya muda wote?
Ndo hivyo hivyo, siku nyingine ukipata unakizi, siku nyingine hivyo hivyo, au ndugu unaomba, kama kijakizi unamuomba hata ndugu, maana ninao dada zangu wananiambia nao wananipa moyo. Kama ukiona sehemu yani umebanwa, tuambie na sisi tunakusaidia.
Ni kipi ambacho unatamani siku moja uweze kumuona nacho mumeo, ama ni hatua ipi ambayo unatamani mume wangu aweze kupiga hatua hii, niweze kufarijika mimi, familia yangu pia pamoja na watoto?
Ninachotamani hiyo huko anaposhona aweke yani ajitahidi ili na yeye ajue, awe na cherehani yake na yeye, maana akiwa na cherehani yake hata hapo nje anaweza akafanya nini, akawa anajiendeleza na ufundi wake. Hiko ndo nachotamani, ujuzi wake yani aukuze uwe mkubwa kama hivyo mwalimu wake, sivyo anamuona mwalimu wake ashaukuza ujuzi wake hadi na yeye anawafundisha watu, na yeye ndo nachomba hivyo ajiendeleze hadi na yeye aje baadaye kuja kwa mwalimu kwa wanafunzi wengine, maana walemavu sio yeye tu, wapo wengi tu, wengine bado hajapata nafasi hata kwenda huko Sabasaba. Kwa hiyo akishajua naye atawapa hamasa wenzie aje kuwafundisha.
Yawezekana kuna mtazamaji ambaye ameungana nasi sasa hivi na tumeshazungumza tayari na mumeo, na mumeo akatuambia kile anachokitamani katika maisha yake na katika kazi zake. Si vibaya ukaweza kuitumia hii nafasi pia kwa niaba yake tena uweze aidha kumuombea ama kulipeleka ombi lake kwa Watanzania wenzetu.
Ombi langu kwa mtu ambaye atauguswa, naomba, maana kwa biashara yangu kiukweli hainikizi. Kama mtu anacho chochote cha kutusaidia tufungue hata biashara nyingine ya pili ili inatuongoza na hiyo cherehani anaoomba ili apate, kwa sababu sasa hivi hata kama akikaa nyumbani, bora akiwa na cherehani akikaa nyumbani anakuwa anajiendeleza kujua. Lakini muda mwingine anaweza akakaa nyumbani wiki nauli hamna wiki, lakini akiwa na cherehani nyumbani hata kama akikaa nyumbani wiki ipo, anakuwa anajiendeleza ule ufundi aliofundishwa kule, anakuwa anajiendeleza yeye mwenyewe hapa hapa nyumbani.
Mtazamaji, ni mke wa Bwana Habibu ambaye leo tumekuja kuzungumza na familia hii kutoka maeneo ya huku Chanika. Tumeweza kujua yale mengi ambayo yanaisibu hii familia. Nikwambie kwamba Habibu hakuzaliwa akiwa na ulemavu wa macho, alizaliwa akiwa anaona kama mimi na wewe, lakini siku zote tunaambiwa kwamba maisha ni safari na lolote linaweza likatokea katika maisha yetu. Leo hii Habibu amekuwa ni mwenzetu mwenye ulemavu wa macho na anatoka Chanika mpaka Sabasaba kuhakikisha kwamba anajifundisha kushona ili aweze kujiajiri, aweze kupata kipato kidogo ambacho kitaikidhi familia yake kwa upande wa huduma na mahitaji mbalimbali.
Mbeleko ndani ya kwetu.